Kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram kumekuwa kukisambaa picha za utupu na taarifa ambazo zikihusisha kwamba picha hizo ni za Kajala Masanja pamoja na mwanaye, which is hakuna ambaye amethibitisha hilo. Umeona eh? Sasa baada ya ukimya kuwa mwingi na hakuna ambaye ameibuka na kuthibitisha juu ya picha hizo kuwa ni za kweli au sio za kweli, umeona eh? Kajala Masanja this time kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe na kukanusha juu ya picha hizo. Umeona, na taarifa ambazo zinaendelea sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii hususan kwenye peji za umbea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala Masanja ameposti ujumbe ambao unasomeka: kutokana na mambo mengi yanayoendelea, najua kila mtu ana namna yake anao tafsiri, na nimekuwa labeled katika sura fulani mbaya, kitu ambacho siwezi kukibadilisha kwa watu na sina juhudi yoyote katika kusafisha hilo. Umeona, sababu haitasaidia chochote kuonekana tofauti, na ndio maana mambo mengi yametokea, nimekaa kimya kabisa, sijaongea chochote, nimeacha kila anayeniwazia anavyotaka aendelee, it's out of my control, na nimerelax sababu naamini Mungu ndio anayejua ukweli na majibu siku moja yatatoka kutokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu. Kajala mchafu, Kajala mshenzi, Kajala muhuni, Kajala sio mama bora, Paula hivi, Paula vile, yote nimepokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu. Lakini sasa msituzidishie ukimya wangu, usiniponze sasa mpaka mtatunga na vya kutunga. Kumekuwa na picha zikisambaa zikionyesha wanawake wawili wakiwa watupu, umeona, yani kwa maana ya hawana nguo, kwenye mkao usiofaa, na wanawake hao wanaonekana wametofautiana umri, na hiyo picha ikaeditiwa na kuwekwa kichwa changu ama kinachofanana na changu, na watu kuzisambaza kwa kusema yule ni mimi na mwanangu. Jamani, hata kama nina ushenzi wa namna gani, sijafikia na wala sitafikia huko. Hiyo ni laana sasa iliyopitiliza. Sijui waliofanya hivyo wana malengo gani na mimi. Walichosahau ni kitu kimoja tu, kwenye edit zao mimi nina tattoo kubwa kiunoni, umeona hapa nyuma kama inavyoonekana hapo juu kwenye video. Huyo mtu hana tattoo kiunoni, na hiyo ni tattoo ya miaka nenda rudi, na pia mgongoni nina tattoo ya Wema na ya Paula pia kwenye hiyo picha hazipo. Na tena akitokea mtu akasema labda zamani, jibu ni kuwa kwenye hiyo picha huyo binti wa pembeni ambaye haonekani sura anaonekana na umri alionao Paula sasa hivi. Itakuwaje mimi ni wa zamani halafu Paula wa sasa hivi? Kwa hili sitakaa kimya. Sijawahi na sitawahi kupiga picha za namna hiyo na binti niliyembeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi kwa wengine, lakini msisahau kitu kimoja, mimi bado ni mama na uchungu wangu kwa Paula ni kama wa kwako wewe unayesoma posti hii kwa mwanao. Hata kama nina uchafu wa namna gani, kama mnavyosema, siwezi kufikia kupiga picha ya namna hiyo na mwanangu wa kumzaa, na zaidi nina hofu ya Mungu. Nimeona niongee, maana hili kubwa na zaidi, hata uongo ukinyamaziwa sana unageuka sawa kuwa na ukweli. Umeona sawa Kajala hivi, umeona na vile, endeleeni hizo, lakini Kajala huyu mwenye sifa hizo mnazompa hawezi kuvuka mipaka ya namna hiyo. Anajali maslahi ya mwanaye, na ndio maana alijitoa kwenye mahusiano ya sheria kuvunja heshima ya yeye na mwanaye. Leo nijitoe huko kwa sababu ya mwanangu, halafu ghafla nirudi na uchafu wa picha ya namna hii. Kweli naomba nisihusishwe na lolote kuhusu hiyo picha, sio ya kwangu na huyo sio mimi wala mtoto wangu. Asanteni, nipumzisheni. Then chini akaandika Kajala Masanja, alafu kwenye caption akaandika ifike mahala watu wajali utu wa mtu. Alafu hakuishia hapo tu, by the way hiyo post aliambatanishia na picha ya tattoo yake ya kiunoni. Nini maoni yako ambayo unasoma na akusikiliza hapa ni dropishie, then nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the mic, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama Angel. Till next time, I